Wakati huo huo, tarajia mengi mazuri zaidi kutoka kwake. Jamila Dotto, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa nchini Tanzania, mwenyeji wa Kahama, ambaye anafanya vizuri sana katika muziki wa Injili kwa sasa akisimama kama solo artist, lakini amekuwa akifanya kazi kwa muda mrefu sana na Zabron Singers. Kwa sasa hayupo Zabron Singers, amesimama yeye kama yeye, tayari ana nyimbo zake tatu ambazo zimekuwa zina mapokezi makubwa sana kule YouTube. Fungua Njia ndio ulikuwa wimbo wa kwanza ambao una takriban views 455,000 watu ambao wameshatazama mpaka hivi sasa. Wakati huo Umenisaidia ukiwa na zaidi ya watu 500,000. Lakini pia Asante kwa Wema ni wimbo ambao umetazamwa na watu wengi zaidi. So leo analo jambo la kuzungumza kuhusiana na mapokezi ya watazamaji kwenye YouTube channel yake Jamila Dotto.
Asante kaka Boni, nashukuru Mungu na namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya mashabiki zangu. Nawashukuru sana kwa upendo wao mkubwa walioonyesha katika nyimbo zangu. Nyimbo zangu zimekuwa na mapokeo makubwa, wamezipokea vizuri, kwa kweli wameonyesha upendo mkubwa sana. Na nawashukuru sana sana. Nawapenda, nawapenda sana. Mpaka sasa hivi wimbo wangu wa Fungua Njia una 455,000 kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa kweli yani yamekuwa ni mapokeo makubwa ya ajabu. Na wimbo wa Umenisaidia pia kwa sasa hivi una 500,000 na ina miezi 10 kwa sasa hivi. Na nyimbo ya Asante kwa Wema pia imepokelewa vizuri, namshukuru Mungu. Kwa kweli najivunia sana kuwa na mashabiki. Najivunia sana kuwa na mashabiki wanaonipenda, wanaonijali, wanafuatilia kazi zangu. Kwa hiyo najivunia sana, namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mashabiki zangu. Kwa kweli Mungu awabariki sana sana sana, na naendelea tu kuambia kwamba waendelee tu kuwa karibu na mimi, kunifuatilia kwenye akaunti zangu YouTube kwa jina la Jamila Dotto, Instagram Jamila Dotto underscore official. Kama hujanifollow ni follow kwa jina hilo, lakini pia usubscribe kwenye chaneli yangu Jamila Dotto. Kwenye Facebook pia napatikana kwa jina la Jamila Dotto. Karibuni sana sana, kwa kweli nawapenda.
Jamila Dotto, namba ni kubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kumfuatilia kila inapoitwa leo katika mitandao ya kijamii. Ameweza kuweza kuwashukuru vyema sana hapa ndani ya Church Breakfast na ameahidi mengi mazuri makubwa ambayo yanakuja kutoka kwake.